Hii generation yetu ni generation ambayo imekuwa sana katika vita, na tumekuwa tukiambiwa ya kwamba tulikuwa tunaishi na Wanyarwanda vizuri, tulikuwa tunaishi nao na amani sana, na mpaka kuna kipindi ambacho walikuja kutugeuka na wakaanza kutuua. Kwa hiyo ule uhusiano na wa Wanyarwanda na Wabembe ukaharibika sana sana mpaka sasa hivi. Na kipi ambacho unaweza ukanishauria mimi kama mtoto wa Fizi mzalendo ambaye amekulia katika hiyo situation ya vita na kujua kama Wanyarwanda ndio ambao waliotuua baada ya sie kuwakaribisha? Kitu gani ambacho unaweza ukanishauria mimi kama mimi na pia hata na wazazi ambao wanaoniona sasa hivi?
Asante sana. Mimi siwezi kukushauri zaidi kuliko kitu unakifanya sasa hivi. Sasa hivi nakuelezea na ningependa ufanye hatua nyingine, uwaulize hata Wanyarwanda wengine, kwa sababu tatizo ni kwamba watu wamesikia muda mrefu sana historia ya upande mmoja ambayo ni ya Kagame, lakini kuna upande mwingine ambao ndio wa kwetu wenye ukweli. Ile kama sasa tunaongea kwenye Tanganyika TV, ingekuwa vizuri tuingie kwenye nani TV channels nyingi. Kagame alitufanya tuonekane ni watu wabaya sana, lakini sivyo, sivyo.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.